Nimeona watu wanajaribu kuzungumza kuhusiana na Alikiba. Mbona Alikiba? Mbona Alikiba? Mbona Alikiba? Kuhusiana na vitu ambavyo vina trend international na nini, watu wanajaribu kuuliza mbona Alikiba yeye kimya sana Alikiba. Unajua kwa mimi nilivyomuona Alikiba, of course Alikiba ameshafanya vitu vingi vikubwa, legend wa muziki wa Bongo Flava. Alikiba yani ninavyomuona sasa hivi amesharidhika. Amesharidhika, ameshaona upepo wa madogo huu. Siwezi kuendana nao. Acha mimi nifanye mziki, maisha yaendelee. Ndicho alichokiona Alikiba. Na ndio wasanii wengi wanataka kufanya. Fanya mziki kwa kurelax. Ushajua kabisa wewe nafasi yako ni ipi. Ushajua kabisa hii ni generation nyingine. Fanya mziki kwa kurelax. Ndio alichofanya Alikiba. Anatoa ngoma, inafanya vizuri, anafanya show zake mbili tatu, maisha yanaendelea. Anatoa ngoma, anaenda hapa anafanya tour Kenya na nini na nini, maisha yanaendelea. Anatoa ngoma anaenda Marekani anafanya tour mbili tatu, maisha yanaendelea. Hataki mambo ya kucompete na madogo. Hataki. Generation kila muda kuna generation yake. Leo unaweza kuniambia leo Alikiba aanze vitu tena hivi. Kweli? Legend msanii kama Alikiba mwenye heshima yake kwenye industry ya Bongo Flava aanze tena kugeuza macho kama kina Chino kweli? Hiyo hapana, hata mimi nalipinga. Komaa kwenye misingi yako hivi. No, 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 no. Achia generation hii. Hii sio level za Alikiba kabisa. Na ndio maana nimeona juzi kwenye show moja na Marioo, yeye mwenyewe anamwambia Marioo, hujafanya hivi. Yeye mwenyewe hawezi hata kufanya, maskini ya Mungu. Hawezi. Ndio nakwambia kila muda una generation yake, wasanii wake. Alikiba amesharidhika. Wewe unamdai nini Alikiba? Nini Alikiba hajafanya? Nini unataka Alikiba kuprove? Ashafanya kazi na kina R. Kelly, ashafanya kazi nyingi na wasanii wakubwa. Nini? Tusimlaumu sana mfalme jamani. Huku hii generation hii tuache watu ambao wana upepo wa kuendelea kufanya hiki. Vitu vingine msanii mkubwa akifanya anaona kama anadharaulika, na ndio maana watu wanalalamika kuhusiana na kauli ya Diamond. Diamond ni giant wa muziki wetu, giant. Asingetaka kuongea hivi, yeye atulie madogo aje na upepo wao. Upepo ukiisha, yeye anaachia magoma yake tu. Ukitaka kumpita na madogo, ndio maana watu wanakudharau. Msanii kama Alikiba usitegemee uje umuone anaongea vitu kama Diamond anavyoongea. Ndio maana hata Mwana FA anasema siku nikimuona Fid Q ameanza haya mambo ya mapiano, nitaamini kweli tumetekwa na mapiano. Kwa sababu kuna wasanii wenye heshima. Au leo Mwana FA aanze hivi kweli jamani? Au Fid Q, imagine na ile sura ya Fid Q na ujianti wake anza wacheni madogo wafanye hivyo vitu. Yaani kuna wasanii level yao hawataki kufanya. Even Diamond hivyo vitu na kina Moze. Mziki wa mapiano ni mziki mkali sana. Ni mziki ambao unafanya vizuri sasa hivi, no doubt. Lakini kuna vitu level ukifika haina haja ya kuvifanya. Trust me, huwezi kumkuta Wizkid anafanya hivyo vitu. Huwezi kumkuta Burna Boy anaimba mapiano, hawezi kufanya hivyo vitu. Huwezi kukuta P Square wanafanya hivyo vitu. I don't know. Maybe inaweza kufanya. Lakini ndio maana nimekwambia watu wanalalamika sana, mbona Alikiba yeye ka relax, mbona katulia. Alikiba kasharizika. Alikiba kashafanya kila kitu, kashachukua matuzo makubwa, kashafanya kolabo kubwa. Unamdai nini?